Amerule na party moja, enough is enough. Wakenya wasema wapate multi party so that kila mtu anaweza enjoy freedom yake. Hiyo ndio the reason why leo tuko hapa. Ruto lazima aende nyumbani, na vile tuko hapa imebeba community zote, tumebeba kila mtu wako hapa, na Ruto aende nyumbani. Vile tuko hapa, majority hawakupigia Ruto kura, tulipigia Raila Amolo Odinga kura, na this time round tunaenda kupiga kura tukijua Ruto anaenda wapi? Nyumbani. Advantage namba moja tuko naye ni tunajua adui, adui ni Ruto. Tunajua mtu tunatolewa na yeye ndiye anaenda, yeye anaenda na yeye gari zake ziko pale. Ninasemanga hata shetani ako na watu wake, mbona Ruto akose watu wake? Kama shetani mtu amekupea shetani huyu mtu Mungu anapigania naye kila siku. Mungu amekupea hewa, amekupea akili na unaacha Mungu, unaomba shetani, unaabudu shetani. Sasa Ruto akose watu wake na pesa ameweka kwa ground. Wachini hao watu wakule pesa, lakini mi what I know, Ruto anaenda nyumbani. Na vile tuko hapa, najua hakuna Judas Iscariot hapa, hakuna Martin Shikuku hapa. Because Martin Shikuku yeye aliacha wale watu waliorganize naye waking'ang'ania demokrasi, akaenda kukula kuku huko State House na Moi. Judas Iscariot yeye aliacha disciple akaenda akashikana na wengine akakuja kabisa Yesu Kristo. Ndiye nasema kama uko hapa na unajua unayumba yumba, enough is enough. Your number has come. Utaenda nyumbani na Ruto mwenyewe. Unatoka hapo unaenda nyumbani na Ruto, na Ruto anaenda Sugoi. Sijui kama akufika huko Sugoi atakukatia samba. Ukiangalia watu wa Kenya, ndugu yangu, saa hii hatutaki ukabila. Saa hii Ruto ndiye the most corrupt in East Africa, Ruto ndiye namba moja. In Africa, Ruto ndiye namba moja. In Europe, Ruto namba moja. In Middle East, Ruto namba moja. Ukienda huko in South America, ndiye Ruto namba mbili. Huko ndiye kuna president alikuwa namba moja. Yaani dunia mzima ndugu yangu. Wewe saa hii ukianza kutembea hapa mpaka Argentina mguu, utafika mwaka gani? Alafu ende hata Spain ama Morocco hapa, utafika mwaka gani? Na Ruto alitoka all the way from Kenya mpaka Spain, mpaka German, mpaka Brazil. Ruto akakuwa namba mbili. Somebody from somewhere anakuja hapa anasema Ruto 10 bila break. Sababu gani anasema Ruto 10 bila break? Ruto 10 bila break na leo hii. Leo hii walimu wako kwa barabara. Lakini wako kwa barabara leo hii. Wana demand. Na mtu ajui masomo ndiye backbone of this country. Bila masomo huwezi fanya chochote. Bila masomo hata mtu hawezi soma hata Biblia kwa kanisa. Mtu hata bibi yake atachat na mpango wa kando, message akaingia anasema ni ya Safaricom because wewe ni faa. Nataka kumwambia watu hivi, ukisikia wanasemanga 10 bila break, we nyamaza. Moso kuna wengine walipewa mdomo sana ya kuongea, lakini kufanya ndugu yangu hakuna. Tunaomba hata election angekuwa kesho, ndio Ruto ajue watu wake wanalala na kura. Si lazima tupige nduru na tutamwambia na tunamwambia hiyo kikosi yake waje wasirudi kwa one term, wakae tu huko na waimbe hiyo wimbo yake. Coming 27 bwana, hata shetani atolewi peke yake, kuna watu wake anaenda naye, na Ruto akienda na watu wake, kwani mbaya? Ni nzuri. Sasa hao watu wake wakisaenda, tunapanga Kenya, wanatuuliza hadi tutaweka nani? Hiyo swali wanauliza. Wewe kama bibi yake anakusumbua kwa nyumba, utamwambia nitaoa mwingine? Unaleta mwingine anaenda kwanza. Anaenda kwanza alafu ndiye analeta hiyo sasa wakisha kuja na wewe rules and regulation ya nyumba yangu lazima uingie mapema. Change nikikupea lazima keep change because maisha ya Ruto ni mbaya. Unaona? Sasa nataka kumwambia Wakenya wanauliza weka nani? Ruto akishaenda, kwani Kenya itakuwa vacant? Wanaume, nani hataki kuwa president hapa? Nani hataki? Wewe hutaki kazi? Na kazi tumeshapata iko vacant 2027 ni kazi moja tu. Na Wakenya around karibu 22 million wanataka hiyo kazi. Toa Ruto kwa 22 million hiyo registered voter saa hii ya last time. Toa Ruto, tunabaki na ngapi? Hao wote mpaka wamama bado wanataka hiyo kazi ya Ruto. Alafu somebody from somewhere anabeba hiyo kichwa yake imebeba maji hadi tutaweka nani? Kwani watu wote wamekufa kwa hii dunia? Hati tutaweka nani anataka kukufa kabla 2027? Hata mimi kidi songa songa ukinipea hiyo post, mimi pia nikule hiyo 2 point something. Mimi nitakuwa mtu ya kwanza kukula hiyo 2 point something kutoka Nyanza. Itakuwa wonderful. Hata wa vijana nene watu watapata kazi vizuri. Nikimalizia nasema hivi, ndugu yangu, mimi the reason why nachukia Ruto ni corrupt. Ruto ni corrupt, hakuna vile anaweza kupea pesa na pale tena anakunyang'anya. Alafu mtu anakuja hapa anasema Tuwezi compare Ruto hata na Julius Nyerere. Tuwezi compare Ruto hata na Nelson Mandela. Tuwezi compare Ruto na Dedan Kimathi. Hatuwezi compare Ruto na ule Kwame Nkrumah. We bado unakuja hapa ndugu yangu. Enda kwa wale ambaye wana support Ruto leo hii. Huyo njugu ajui history ya Afrika. Eh? Ajui history ya Kenya, ajui history ya East and Central Africa. Ajui yeye ako hapo, wacha tupanue mdomo, Ruto 10 bila break. Na ndugu yangu watalala na kura. Ruto hujui. Hao watu wako watalala na kura mbaya sana. Na tunatamani sana. Ruto hakuna hata mambo ya kwenda naye hata 90 minutes. First half hapo tumeshampiga. Because huyo Wamunyoro ndiye alimweka. Na malizana hiyo. Wamunyoro ndiye alimweka. Bila Wamunyoro Ruto angekuwa president. Masa alikuwa analialia huko Central, nani alikuwa anamjua? Alikuwa analia sana na anajua malipo ni hapa hapa. Hakuna Mungu atamlipa akisha kufa. Hakuna malipo huko mbinguni. Malipo ni hapa hapa because sometime wewe utaenda side ya Mungu, mimi niende side ya Lucifer, tutalipana aje? Malipo ni hapa hapa. Ruto vile alipeleka Gachagua, yeye pia Gachagua anampeleka. Because hata Biblia inasema tu vizuri, huyu adui yako kuna siku Mungu atamleta kwa mkono yako na utamfanyia judgment. Uone vile Ruto Mungu amleta kwa mkono ya Gachagua na Gachagua anamfanyia judgment. Na juzi alitusi Gachagua huko Mombasa. Leo kesho tunangoja comeback, kweli ama si kweli? Na ni comeback moto. Ruto alikuwa anaona, alikuwa nyumbani akatusi Gachagua, yeye ni tumbafu, abe pumbafu sijui nini. Gachagua anakungoja kesho after church. Masaa kama saa hii, kesho karada. Gachagua atamwambia because Gachagua alimwambia last time. Unasema mimi sijasoma. Hey, hati wewe uko na diploma. Ako na diploma kwa corrupt. Namba moja. Ako na certificate kwa uongo. Ruto ndiye anadanganya watu hata shetani at least. Umejua shetani alimwambia Mungu, ukipiga magoti chini uniabudu, nitakupea hii dunia yote itakuwa yako. Na kweli tulikuwa naona building. Ruto anasema ati mavijana watapewa kazi. Hapa Jacaranda alisema ati akimaliza akiingia hakuna vijana watarusha mawe tena. Ukiangalia kiwanja wa vijana yuko wako wengi hata kuliko vile Ruto alikuwa. Wako wengi hata Umasa Uhuru alikuwa, hawa vijana wako hapa because walikuwa wanafanya kazi mtaani. Sasa hii hata kazi mtaani nasikia analipanga sana.
Haya.